Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Maajabu ya Musa utastaajabu ya Firauni. Hakika na hili ndilo linalojitokeza katika viwanja vya Furahisha. Hati namwona nabii, tena nabii mwenyewe mwanamke. Nilistaajabu. La kushangaza zaidi, akikuangalia tu anakutaja jina lako, unakotokea, kazi zako, matatizo yako.
Nikikuangalia hivi naona tumbo lako kuna muda huwa linachoma choma vichomi.
Sana.
Nikikuangalia hivi naona moto unawaka kwenye miguu yako. Kuna muda miguu yako huwa inawaka moto.
Sawa.
Sawa.
Shangilia unabii wote wa kweli hapo.
Haleluya. Na mlaani adui aliyelaani watoto wako na nyumba yako.
Yes.
Na Mama, nikikuangalia hivi namuona bibi mmoja amefariki mwaka juzi. Naona mkwe alifariki mwaka juzi, alikuwa hakupendi.
Sawa kabisa.
Eh?
Kweli kabisa.
Kwa nini naona hiyo sura? Naona kwenye ulimwengu wa roho na roho ya kukataliwa sana.
Naomba mwanabii unifungulie.
Nikufungulie. Bibi mmoja amefariki mwaka juzi. Naona mkwe
Sawa kabisa.
alifariki mwaka juzi, alikuwa hakupendi. Eh?
Kweli kabisa.
Kwa nini naona hiyo sura? Naona kwenye ulimwengu wa roho na roho ya kukataliwa sana.
Naomba mwanabii unifungulie.
Nikufungulie.
Wakati wa maombezi nilizidi kustahajabu haswa. Kila aliyeguswa alihangaika sana.
Ufalme wa giza uliokutesa hautakutesa tena.
Watu walitapika mambo machafu, watu walitapika vitu vichafu vyenye kusadikika kuwa ni uchawi ambao wametendewa, na wengine walisadikika kuwa na nyoka katika matumbo yao, wametendwa vibaya na jamaa zao.
Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru mikono ya huyu mama iliyofungwa kuanzia leo awe huru. Hizo ni kazi na matendo ya kitume. Hizo ni kazi na matendo ya kitume. Funguka kuanzia leo. Nafuta vazi la uovu juu yako, hakutakuwa na giza kamwe. Nyosha mikono yako hivi, naomba maji kidogo. Baba, nafungua mikono ya mwanamke huyu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, naifuta hatia iliyokuwa imetengenezwa isiwepo tena.
Hakika shughuli ilikuwepo. Sasa watu tukabaki tunajiuliza, hivi dunia ya sasa, nabii tena nabii mwenyewe mwanamke, nguvu na upawa huu ambayo wanayo binadamu hawa inatoka wapi? Na je, utabiri huu ni utabiri wa kupangwa? Utabiri huu watoka wapi? Na kama wamewapanga, ana kumbukumbu ya kiasi gani kwa watu wote hawa? Na vipi kwa jamaa nilokuja naye? Okay. Basi mimi ni kuahidi kitu kimoja, ya kwamba hili mimi nitalivalia njuga tupate kuwaelewa hawa watu vizuri. Nitafuatilia na usikose kuendelea kutufuatilia BM Online TV, subscribe, lakini usisahau kubonyeza kengele ili kila taarifa inayotoka uwe mtu wa kwanza kuipata. Katika ukurasa wangu wa Instagram baba_star001 kwa habari nyingine motomoto. Hakika kwa haya niliyoyashuhudia, Mungu atenda miujiza.